Social distancing ni kwa ajili ya kujilinda na kuwalinda tunaowapenda. Lakini mzee wa commercial, unajua siwezi kuacha deals. Kipindi hiki vikao vyangu vyote nafanya
Hey, inakuwaje mzee, uko poa?
Ya mambo vipi?
online. Bigi Makini inanipa jeuri ya kufanya mambo yangu bila kikwazo.
Sasa ile document nilikutumia kwenye email, umeicheki?
Yeah, document nayo.
Naomba basi uisign, uscan, unitumie.
Aya, subiri tu one time na kutumia sasa hivi. Alright.
AI Document Distortion Correction inasaidia document zangu zinawafikia fresh na kila kitu kinasomeka vizuri.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Mapenzi mara zote yanakuwa matamu pale ambapo unampata mtu sahihi, mtu ambaye mnaweza mkapendana, kwa maana ya kwamba akakupenda na wewe ukampenda vile vile. Hicho ndo kitu ambacho kinaonekana kati ya Billnass na Nandy. Hawa ni wachumba by the way, unafahamu wamevishana pete, kwa maana ya Nandy kavishwa pete ya uchumba.
Nandi
Ni kama wiki kadhaa tu zimepita, lakini sasa wanaendelea kuwaaminisha wale watu ambao pengine walidhani mahusiano yao hayatadumu, watu ambao wamekuwa wakiombea waachane na vitu vingine vingi, kwamba wako strong na maisha yanaendelea kimahusiano. And of course mimi nimekuwa siku zote nikisema hapa, hawa watu kutokana na historia yao ni ngumu sana kuja kuachana, na hata kama ikitokea wameachana, kwa maana kwamba Billnass akioa mke na Nandy akaolewa na mtu mwingine, basi ni rahisi sana wakikutana kufanya tukio lolote, yani kuchepuka itakuwa ni rahisi sana.
wanakuinspire,
Sijasema wanani-inspire, nazungumzia historia yao.
wanakuvutia,
Of course unachokiona kwenye video hapo nadhani you can tell kwa hizi video ambazo by the way ni video ambazo Billnass ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha akiwa na Nandy hapo, na tumetoa wimbo ambao ulikuwa unachezwa hapo ni Deka ya kwake Billnass na Marioo, ambayo ni Billnass anasema Deka, deka ukiwa na mimi, na asilimia kubwa ile wimbo nilikuwa nasema siku zote kwamba Billnass kama kaimba uhalisia hivi wa maisha yake sasa hivi, kumwimbia mtoto Nandy Deka ukiwa na mimi nakupa furaha na vitu vingine. And then baada ya kuweka hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram ameandika wataachana tu. So nadhani ananukuu miongoni mwa misemo maarufu sana mtandaoni ambayo imekuwa ikitumika kuwaombea mabaya watu wanaopendana.
wajifunza kupitia hawa.
Wewe wasema.
Unapowaona unajifunza kitu.
Wewe wasema.
Wanakuonyesha jinsi gani wana upendo wa dhati. Na ukiangalia hii video, ukimwangalia Nandy usoni, ni mtu ambaye anamsikiliza sana Billnass. Yaani jamaa pale anaongea naye huku ana kidogo anamshikashika usoni hivi nini. Ukimwangalia Nandy usoni ametulia na anamsikiliza jamaa anaongea nini. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamu historia yao walivyoanza mpaka sasa na mapenzi yao unaona kabisa, nadhani kila siku yanazidi kuwa matamu, kwa sababu kuna wengine wakianzaga inapozidi kuwa na umri mrefu mahusiano, mapenzi yanapungua. Lakini hawa tunaona kabisa, ukiangalia unapata picha kwa picha ya nje, japokuwa tuelewi ndani, ila kwa picha ya nje tukiangalia unaona kabisa ni watu ambao kila siku mapenzi yao yanazidi kuongezeka yani, na ile kwamba wataachana tu. Si watu wanasema kwamba wataachana tu, na wao wanawaambia kwamba hii ni ishara ya kwamba hawawezi kuachana.
Yeah. Na ukiangalia sura zao wote unaona kabisa kuna mahaba mazito ambayo yametawala. Ukiangalia Nandy, Billnass, ndio ambavyo wanatazamana. Yaani tu akikaa kuna namna fulani ambayo unaona like hawa ni love birds wanasema, wanapendana sana. Na angalia hata nguo wamevaa sare sare hapo, wamevaa hizo zinafanana nini. So ni sehemu tu pengine kuonesha kiasi gani kwamba hawakuingia kwa bahati mbaya ama hawakutokea tu kuingia kwenye mahusiano haya mioyo yao ikiwa haijaridhia. Wote wamekubaliana na inaonekana kabisa ni mapenzi ya dhati ambayo yanaonekana kati ya Nandy na Billnass.
Wanasema kwamba ndege wanaofanana ndio huruka pamoja, Na kila ndege hutoka katika mti anaupenda yeye. Kwa hiyo ukiangalia Nandy na ndugu yetu Billnass, hawa ni watu ambao nasema hata nyota zao zimeendana, yani wameelewana. Maana unajua unaweza kuwa na mtu kwenye mahusiano ikawa sio mtu sahihi kwako, msiendane, ikawa kila siku ni fujo nini, mnakuja mnaachana. Lakini hawa utaelewa kabisa kwamba ni watu ambao wameendana yani, umeona eh? Na sisi kikubwa tunasubiria tukio kubwa, tunaombea masuala ya ndoa yafanyike. Na kuna wakati kama unakumbuka tuliweka story hapa Kuhusu Nandy kwamba inasemekana kwamba ni mama Kijacho. Unakumbuka ile story ile? Umeona? So usikute pia maana anavaa makotikoti manguo fulani ya kumficha ficha. Labda pengine ina miezi mitatu minne hivi haijakuwa kubwa sana. Inawezekana pia.
Yeah. Sawa, inawezekana kama unavyosema, lakini unajua tena swala la ujauzito sio siri, itakuja kufahamika tu kama ni kweli. Anyway, leo nataka nifanye challenge moja hapa, sawa? Kwa wewe mwana SNS, kama uko single, comment tu kwa comment nini ambao uko single? Kuna kitu nataka nikifanye. Waandike nini watu ambao wako single?
Ili tuwajue.
No, sio tuwajue, yani nataka kufanya challenge.
Waandike ndio.
Ndio. Kama uko single andika ndio, lakini kama upo kwenye mahusiano andika tu deka ukiwa na mimi, au sio? Sio unamwambia mpenzi wako au vipi bana? Ukiwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, basi andika tu deka, comment deka ukiwa na mimi. Kama uko single andika ndio.
Na wale ambao hawa ambao wapo katika mahusiano, mwenyekiti wao itakuwa ni wewe. Alafu mimi wale ambao wataandika ndio wote, mimi ndio mwenyekiti wao.
Si akili zako si za usiku, tushakuelewa sawa.
Wale ambao wako single mimi ndio mwenyekiti wao kwa sababu wote tupo katika kundi hilo. Wale ambao wapo katika mahusiano mwenyekiti wao ni ndugu yangu hapa.
Kwa kuwa mimi nipo kwenye mahusiano ama.
Anasema tu mwenyekiti wa Deka ukiwa na mimi. Au sio bwana?
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.